Licha ya klabu ya Simba kupata matokeo pale nchini Uganda mbele ya Vipers kwa goli 1-0, lakini ndani ya kambi kuna mambo hayapo sawa. Uongozi wa klabu ya Simba umekaa kikao kizito na wachezaji pamoja na kocha, hasa kutokana na baadhi ya mambo kutokueleweka, hasa baina ya kocha na baina ya wachezaji, wakiwa wanasema kwamba hawamuelewi, yani papatu papatu ndani ya kambi ya Simba. Kuna nini kinaendelea na nini hatima ya kocha Robertinho na nini uongozi wa klabu ya Simba umeamua kwenye kikao hicho, utakwenda kufahamu hapa. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie taarifa hii kiundani ya uongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji na kocha, namna ambavyo wamekaa na wamezungumza mambo mengi. Baada ya mchezo wa pale nchini Uganda kumalizika, yani Simba wakiwa ugenini wakikaribishwa na Vipers kwenye dimba la St Mary's, lakini huku kwa upande wa klabu ya Simba wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Licha ya kuondoka na furaha, lakini kabla ya mchezo kuna mambo yalikuwa yanaendelea, yani baina ya wachezaji wanamwambia kwamba Robertinho abadilishe mfumo ambao alienda nao kwenye mechi hiyo, lakini Robertinho akawaambia wachezaji hao kwamba yeye ndiye kocha, anajua ni namna gani anaweza kuwadhibiti Vipers na wakashindwa kuchomoka. Na kweli kwenye mchezo huo mambo yalimalizika vizuri baada ya mfumo wa mwalimu huyo Robertinho kukamilika vizuri. Licha ya kuondoka na ushindi, uongozi wa klabu ya Simba akawa wanafahamu kile ambacho kinaendelea. Sasa jana usiku kimekaliwa kikao kizito. Kikao hicho kikihusisha wachezaji, kikihusisha kocha mkuu, lakini pia na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba ambao walikaa na wachezaji na kuzungumza nao mambo mengi kuhusiana na hatima yao. Kwanza, baada ya kuonekana kuna baadhi ya wachezaji wanakataa mfumo wa mwalimu, hasa kwa upande wa Clatous Chota Chama, Moses Phiri, lakini pia akiwemo wakati huo huo beki Mohamed Ouattara akisema kwamba naye mfumo wa mwalimu haueleweki, kama vile ni mfumo wa kizamani zaidi, hasa kutokana na namna ambavyo Simba wanakuwa wanateseka wanavyocheza. Licha ya yeye kutaka wachezaji wao wanakimbia mara kwa mara, lakini bado kuna wachezaji ambao wanasema kwamba kuna muda timu inabidi itulie, swala ambalo mwalimu huyo halitaki kabisa. Sasa baada ya kuonekana mambo hayo yanaendelea kambini, siku zinaenda kwenda mbele, timu inacheza kwa kiwango ambacho hakieleweki. Uongozi wakaweza kulifahamu hilo, na timu ambapo ilipotua tu ndani ya Dar es Salaam wakakaa na wachezaji na wakawa wanazungumza nao mambo mengi kuhusiana na maelewano baina ya kocha na wachezaji hao ambao wamekuwa wakiweka makundi makundi. Lakini taarifa za ndani zinasema kwamba kuna timu Mgunda, lakini pia kuna timu Robertinho ndani ya wachezaji hao hao wa klabu ya Simba, swala ambalo sio rafiki kwa klabu. Kwa hiyo uongozi wanachokifanya ni kukaa na wachezaji na kuzungumza nao mambo mengi, na wachezaji wafahamu kwamba kuna muda kocha anaweza akaondoka na wao wakasalia. Kama wataendelea kucheza vibaya, hivyo hatima ya klabu ya Simba itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuongea na wachezaji hao, sio hapo tu, bali hata kabla ya mchezo wa Vipers kuanza pale nchini Uganda. Uongozi walikaa na wachezaji, waliweza kuzungumza nao, wajue kwamba wao ndio ambao wanatazama zaidi, inabidi wafanye vizuri, na kweli wakapambana wakapata matokeo. Lakini baada ya hapo waliporejea ndani ya Dar es Salaam, uongozi wakakaa nao na kuzungumza nao, wajue nini hasa ambacho kinatakiwa ndani ya timu na wawe na umoja. Wakiendelea kuwa makundi makundi, mambo kwa upande wa klabu ya Simba yanaweza kuwa magumu. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, na uongozi wamewaweka kwa pamoja sasa waweze kujua wachezaji kwamba kocha ndiye ambaye ameajiriwa kwa ajili ya kuwafundisha mifumo tofauti tofauti na wao wanamwamini. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji wameambiwa kwamba wawe wavumilivu na wakubali kile ambacho mwalimu anasema. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, yani kambi ya Simba haitulii.
Hasa wachezaji ambao wanajionyesha kwamba wao ni timu Mgunda, wengine wanajionyesha ni timu Robertinho, wanafurahia mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo haya yanaendelea, lakini uongozi wanayaweka sawa, na muda wowote mambo yanaweza katulia na ukaona Simba ikarejea kwenye mpira wake wa Runyals, pira biriani likarejea kama kawaida. Unalipi la kuzungumza juu ya hicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Shukran.